Bwana Yesu asifiwe. Kuna yote mwenye ushuhuda? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha James. Nilikuwa na madeni ambayo nadai kwa muda wa miaka takriban kama 7. Kuna mishahara ambayo nilikuwa nadai, lakini mwaka huu mwezi wa pili niliweza kulipwa madeni yangu yote. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu. Nakumbuka Pastor John kuna siku alizungumza kwamba kuna watu watakwenda kupandishwa madaraja kinyume na utaratibu. Pia napenda kumshukuru Mungu, mwaka huu mwezi huu wa 6 nimeweza kupandishwa daraja. Kwa sasa niko masomoni, na kwa utaratibu wa upandishaji wa madaraja nafikiri ni tofauti kama tulivyozoea huko nyuma, kwamba lazima ufanye shughuli zako lakini upandishe yale malengo yako kwa njia ya mfumo. Lakini kwa sasa niko mwaka wa pili masomoni, sijawahi kufanya shughuli yoyote na wala sijawahi kupandisha kwenye mfumo.
Mwanangu, rudia tena. Yaani kikawaida ili upandishwe daraja ni lazima uwepo kwenye kituo cha kazi, si ndio?
Ndiyo.
Lakini wewe uko shuleni na unapambana na ibada ya fagia fagia hapa.
Ndiyo.
Ehe, nini kimetokea?
Napenda kumshukuru Mungu. Kwa kawaida kama kwa utaratibu wa sasa lazima ufanye kazi na kazi yako ipimwe kwa njia ya mfumo. Lakini pia kuna viwango pia, na hivyo viwango nafikiri ni kuanzia 60%. Niko masomoni, nimejiunga kwenye mfumo kwa sasa tunaita mfumo wa PEPMIS, lakini sijawahi kufanya shughuli yoyote kwa sababu niko masomoni. Lakini nakumbuka Pastor John kuna siku alizungumza kwamba kuna watu watakwenda kupandishwa madaraja kinyume na utaratibu. Mwaka huu mwezi wa 6 nimeweza kupandishwa daraja. Lakini pia kikubwa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumponya mamangu. Jumatatu ya wiki ambayo iliyopita, babangu alinipigia simu, ilikuwa usiku wa saa 5. Babangu hata siku moja hajawahi kunipigia simu majira ya muda huo. Lakini alivyonipigia simu nilikuwa ninasoma, akaniambia mamako anaumwa sana, ni mgonjwa. Nikawa nawaza baba amenipigia simu au mama ameshafariki, ananiweka tu attention ili baadaye labda hiyo taarifa itakapokuja isinishtue sana. Lakini muda huo alivyonipigia simu sikumuuliza anaumwa nini. Nilichokifanya nikatoka, kuna chumba nikaenda nikajifungia, nikawa naomba kwa ajili ya mama yangu. Baada ya hapo nikawa naendelea na maombi, lakini pia napigia watu simu na kuomba watusaidie kuomba kwa ajili ya mama. Mama alikuwa anaumwa sana, ni mgonjwa sana na hawezi chochote. Ilifikia kipindi mpaka baba hajawahi hata ndugu zake wengine kuwapigia simu. Muda huo aliwatafuta usiku na kuwapigia simu ili kuwajulisha kwamba mama anaumwa sana na ni mgonjwa sana. Lakini before ya mama kuumwa nililetewa ndoto usiku, nikaonyeshwa kwamba niko mazingira ya nyumbani kwetu ambako kijijini, lakini nikawa nimemwagikiwa na maji ya maiti. Nakumbuka ilikuwa ni usiku wa Jumapili. Usiku huo huo nilishtuka, nikaanza kuomba na kukemea roho ya mauti, lakini specifically nilikuwa namtaja mama kwa sababu mama kuna siku alishawahi kunihadisia kwamba ameota ndoto watu wawili watakufa, watatu atakayefuata ni yeye. Lakini nikawa naomba kwa ajili ya mama yangu na kukataa roho ya mauti. Siku hiyo ilikuwa Jumapili usiku. Lakini Jumatatu mchana nikiwa nimelala nikaota mama anaweka madirisha kwenye nyumba, lakini hayo madirisha ni mabovu sana, yamepinda sana. Hiyo ilikuwa ni Jumatatu. Lakini usiku huo huo Jumatatu ndio baba akanipigia simu akaniambia mamako anaumwa sana, ni mgonjwa sana. Nikafikiria ni ile ndoto ambayo nimekwenda kuonyeshwa, nikaleti na yale matukio, nikasema hii roho naona mamangu inaenda kumaliza. Kwa hiyo niliomba sana, niliomba sana usiku ule, lakini Mungu aliweza kumtetea mama, aliweza kumponya kiasi kwamba hata hatukutegemea kama mama yetu leo angekuwa ni mzima.
Kwa mama yuko mzima sasa.
Hata leo asubuhi nimewasiliana naye, ni mzima kabisa. Kwa hilo namshukuru Mungu.
Amen. Kuna kitu nataka ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Yuko masomoni, Mungu anampandisha cheo. Tunapokuja humu ndani tunafundishana, tunasimama muda mrefu kuomba. Namba moja, unaposimama muda mrefu kuomba na tunapongozana hivi kuomba, na wewe mwenyewe binafsi pia kuna stamina ya kiroho juu ya ibada, kuna maarifa ya ibada yanajengeka, ili wakati ambao unakutana na taarifa mbaya, nini ambacho unakifanya? Sinawafundishaga humu ndani kwamba ukikutana na taarifa mbaya hakikisha unashughulika nayo. Kapigiwa simu taarifa mbaya, mamake anaumwa, Akashughulika nayo. Once I teach you, take it, count on it. Nawaambiaga humu ndani, Mungu hufanya kinyume na matarajio. Yuko masomoni, Mungu anampandisha daraja. Na mimi nakuhakikishia mpaka siku anamaliza huyo anapata cheti chake huyu, daraja litakuwa lishaongezeka lingine. Nisikilize, walikuroga kwa maneno, walikufunga kwa maneno, wakitumia sadaka, lakini walihakikisha they speak a word. Na sisi pia Mungu anatufungua kwa neno lake. Mwambie jirani yako nilichozungumza hapo. Unajua shida ya maisha haya, ukishapigika mambo yakawa yako bila bila, yaani unakaa unasema, huyu pastor hajui ninachopitia mimi. Laiti angejua asingeongea hivi. Napokuja hapa kufundisha au unaposimama madhabahuni, yamkini hujaniambia unapitia nini, lakini moyo wangu ndani unaugua ili wewe upate uzima kwa huyo Mungu. Moyo wangu ndani unahangaika. Unanielewa mpaka hapo? Mnaopenda kuwa watumishi wa Mungu, hii ni kazi moja ya ovyo. Kwa nini nasema ni ya ovyo? Ni kwa sababu ina mapito mengi, na Mungu ameifanya kuwa ya ovyo ili kupitia ovyo hiyo hiyo watu mioyo yao ipondeke, watafute uso wake, awatumie watu wafunguliwe. Ndio maana zamani kazi ya uchungaji ilikuwaga haiheshimiki, ni majira haya tu ya zama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Zamani umepata mchumba mchungaji unampeleka kwenu, na kama ndio ukute kwenu amekusomesha somesha kidogo kidogo, wanakuambia umetuletea nini? Kwa nini? Jamii iliona ni kazi ya ovyo, lakini nakuhakikishia si kazi ya ovyo kama watu wanavyoiona. Ni kazi ambayo imebeba maisha na ustawi juu ya wale ambao wanatafuta msaada wa huyu Mungu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mwenyezi Mungu akuinue.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo, na chanzo cha kuumwa sikuwahi kupata ajali wala chochote. Chanzo ilitokea ni ndoto kama miaka 20 iliyopita. Nilikuwa nimelala nikaota kama tuko kwenye mkutano. Sasa kuna mama mbele yangu alikuwa amebeba mkoba. Nikawa namwambia mama watakuibia, kwa sababu kulikuwa kuna vijana wawili wanakuja nyuma yake. Wale vijana ndo wakaniattack mimi, wakanichoma sindano kwenye mgongo na dawa ilikuwa ya rangi ya njano. Walivonichoma ile maumivu yalikuwa makali kwenye ndoto mpaka nilivyoamka nikawa nayasikia. Kwa hiyo baada ya pale sikujua naombaje wala nini, ikaisha. Lakini ilipofika mwaka 2015 ndo nikaanza kusumbuliwa sasa na mgongo. Na nilipoanza kufuatilia nikawa napewa dawa, nikapewa therapy ya mazoezi, nikawa nafanya, lakini bado tatizo haliishi. Ila ibada ya fagia fagia ya mwezi wa 5, wakati mchungaji anapita, yani mimi ni kwanza nilikuwa hata siombei mgongo kwa sababu sikuona kama hata ni tatizo langu tena. Wakati anapita laini ya mbele anawahudumia wa mbele, mimi huku ndo nikawa nahisi hiyo hali ya kutetemeka. Na alipofika Mungu alimuongoza tu moja kwa moja, alinigusa sehemu hii ya mgongo pamoja na kwenye paji la uso, na nashukuru Mungu tokea hapo naendelea vizuri.
Umeumwa mgongo kwa miaka mingapi?
Yaani maumivu sasa ya kusema nimeanza kuyahisi ni kuanzia 2015.
Maana ni miaka mingapi anateseka na shida ya mgongo? Miaka 9. Na mpaka anafika kwenye ibada hawazi tena ishu ya mgongo, anaombea lingine. Maana yake shida ya mgongo ilishageuzwa na kuwa ni sehemu yake ya maisha. Lakini anasema wakati napita akaanza kutetemeka, na nilipofika kwake moja kwa moja nikaenda kwenye nini, nikachukua mkono wako namna hii nikaweka wapi? Kwenye mgongo. Mimi sikumbuki, lakini anasema hiko ndio kilichotokea. Natoka hapo mpaka leo, Wasukuma tunasemaga paka lelo, yani paka leo hakuna tena maumivu ya nini, ya mgongo. Mungu akubariki na akutegemeze. Wakishikaga mgongo wanashika nafasi ya uchumi na kustawi. Kupitia uponyaji huo, nenda kastawi kinyume na taratibu. Amen. Wamekuongezea mshahara kinyume na
Na utaratibu na ni mara mbili, na kwa kawaida labda mtu amefanya kazi miaka 3 Ndio ataongezewa mshahara mara moja. Lakini baada ya kutengua nadhiri, kama nilikwambia, bosi aliniongezea kidogo sana, lakini nilishukuru Mungu milango mingine ya biashara ikafunguka. Ila juzi tu nimekaa tu ofisini nikasema ngoja niende ofisini kwa bosi, nikaenda nikaomba kwa Mungu. After kuingia ofisini yule bosi akaniambia kwamba ameniongezea tena mshahara zaidi ya ule ambao alikuwa ameongeza mara ya kwanza. Akaniambia tena kuna kitu ukiuza, kuna mashine naziuza, kuna ukiuza moja nitakuongezea tena mshahara. Na ni kampuni ambayo nilipitia vita sana, ila kupitia ibada za hapa Pastor John alisema kuna mtu naona una hamu sana kuacha hiyo kazi, lakini Mungu amekuweka hapo kwa kusudi lake as a problem solver. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeongezewa mshahara na biashara, nashukuru Mungu pia zinaendelea, Mungu ananitetea kwenye uchumi.
Mungu wangu akakutegemeze, Mungu akazidi kukuinua. Amen. Na mimi nakutamkia katika jina la Yesu Kristo, Mungu akakufanyie vitu kinyume na utaratibu. Haujapokea wewe. Nakwambia Mungu akakufanyie vitu kinyume na utaratibu uliozoeleka. You just take your word and go with it. Nasema Mungu akufanyie matokeo, Mungu akufanyie your miracle, muujiza wako kinyume na utaratibu. Hallelujah. Kama umesikia vizuri his testimony, watu wanakuambia I pass by, I speak your word, nimetamka neno, hiki kimetokea. Na ikiwa kuna kitu ambacho nimelia sana na nyinyi miezi 6 hii, ni on how to create a point of need, namna gani ya kutengeneza hitaji lako, si ndio? Alafu likabidhi through prayers, ulipeleke kwa njia ya maombi. Lakini nimewafundisha sana namna gani ya kuchukua maneno unayoyatamka. Napotamka kitu, wewe pokea, ondoka nacho. Sasa wengine nikitamka kitu naanza kuwaza hali yako. Hali yako si kitu. Hali yako haina nguvu kuliko kitu ambacho nikitamka kwako. Napotamka kitu, ondoka nacho. Ukiondoka nacho kitakuinua, kitakutegemeza. Haleluya. Jumapili iliyopita nilikuwa Mwanza, nikakutana na familia ya wanangu hawa, ndugu yao. Anasema, Pastor, siku moja nimetoka kanisani kwetu Jumapili, alafu nikafungua tu online nikakuta huko kwenye madhabahu. Binti yake alikuwepo kwenye hiyo ibada, yeye yuko nyumbani wapi? Mwanza. Nikatamka kwa habari ya mtu kupata visa na kupata scholarship. I just speak a word. Anasema, Pastor, nilikuwa niko nyumbani, nguvu za Mungu zikanishukia hapo hapo. Alafu mtoto wangu akaenda kwenye interview, akapata visa kinyume na utaratibu na akapata na scholarship, yuko zake Marekani. I just speak a word. Kwa hiyo napotamka neno, lichukue, ondoka nalo. Leo ninavyoenda kutamkia neno hapa, lichukue, ondoka nalo. Nataka Jumamosi ijayo uje tushuhudie hapa kile ambacho Mungu amekifanya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Maneno yako hivi, ukitamka neno na ndani yako we ni mtupu, hauna nguvu yoyote, maana yake hilo neno haliwezi kubeba ukamilifu. Ila anayekutamkia neno, iwe ni kwenye madhabahu za waganga, iwe ni kwenye madhabahu za kichawi, anayekutamkia neno akiwa chini ya ile madhabahu lazima wakunyoshe. Praise the Lord. Ndio maana nawaambiaga siku zote mtu akikutamkia neno baya, usiishie kusema tu Mungu wangu atanipigania. Wewe acha wewe ukichaa. Umetamkiwa neno, acha kusema tu Mungu wangu atanipigania. Mungu atakupigania kwa anwani ipi? Ni lazima uende mbele za uso wa Mungu. Mwambie Mungu, wametamka hiki na mimi nashika sadaka yangu hii, natengua walichonitamkia, natengua walichonitamkia. Vitu vya kiroho ukivichukua rahisi rahisi, ndio maana wanakutandika. Vitu vya kiroho ni vitu vya maana na lazima uvipe umaana. Usipovipa umaana na kumaanisha, hakuna kinachotokea. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Siku moja niko mahali fulani naingia kula, kuna mtumishi mmoja nikaona ananyanyuka, mimi hata simjui, yaani kwamba namjua tuna mawasiliano, hapana. Akawa ananifuata. Alipofika tu nikagundua kumbe huyu ni mtumishi, nishawahi kumuona nafikiri. Akaniambia, mkuu, Bwana asifiwe. Nikamwambia amina. Amepiga magoti. Sasa jamaa ametoa wapi ujasiri? Tuko hotelini hapa anapiga magoti tena. Akachukua sadaka yake akaniambia, nitamkie neno, kuna kitu nakitaka toka kwako.
Na mimi nikamtamkia neno. Nikamtamkia nini? Neno. Nilipomtamkia neno, siku moja akanitafuta, akaniambia, uliponitamkia ulitamka exactly kile ambacho kinatesa moyo wangu. Unapoenda kwa mtumishi wa Mungu, amini, unaostoke hata kama ukutana naye barabarani, unaposhika mkono wake namna hii, maanisha unachokitaka. Huyo sio mshikaji wako, ni mtumishi wa Mungu, ana kitu anaweza akakifanya kwako. Kama ni sugu kwenye magoti, wacha safari hii sugu kwenye magoti yako zitoke. Toka umeanza kulala masaa 12, umefaidika na nini? Zaidi ya kulishwa na kula, au unaota na ukumbuki? Nisikilizeni, hakuna majibu nje ya ibada, na anachokitafuta Mungu kwenye ibada ni moyo wako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Nilikuwa nafundisha jana hii usiku YouTube. Kwa ukitaka ukajifunze zaidi, nenda YouTube Pastor John Sembatwa, utakutana nayo mafundisho. Imeandikwa maandalio ya nusu mwaka. Biblia inaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, maana yake Mungu anachokiangalia ili aachilie majibu kwenye maisha yako ni moyo wako unamtegemea yeye kwa asilimia ngapi? Ni moyo wako umeutwika msalaba kwa asilimia ngapi? Ni moyo wako umemaanisha kumtafuta yeye kwa asilimia ngapi? Labda nikuulize, katika masaa 24 ni masaa mangapi unampa Mungu? Na kile ambacho unasema na Mungu, je, kina quality? Je, kina ubora? Kina kiwango kwa namna gani? Kwa sababu shetani anaweza kukusababisha ukawa unaomba nje ya kitu husika kwenye maisha yako. Jana niliwafundisha nikamwambia watu, unapokuwa unaomba nje ya kitu husika, wewe unapambana kuomba huku, ukitoka nje unakuta mwenzako amejenga nyumba, wewe una miaka 15 una nyumba. Unatoka nje unakuta mwenzako asumbuliwa ada za shule, wewe kila semester ikifika unahangaika. Maana yake kuna kiwango chako cha ibada kwa Mungu hakijakupa quality of prayer, hakijakupa maombi yenye viwango na ubora. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye viwango na ubora. Shetani siku zote ni kuhakikisha anaweka uwepo wake kwenye maisha yako ili maombi yako yakose ubora. Maombi yako yakikosa ubora, badala ya kushughulika na kitu fulani, unaanza kushughulika na kitu fulani. It is my prayer. Zamilia ndani ya moyo wako. Na leo naenda kuomba juu ya mioyo ambayo imefungwa kwenye eneo la ibada. Nakwambia nenda popote uendako, hakuna majibu kama hakuna moyo wa ibada. Ibada ndio kila kitu. Ibada ni moyo wako kufungamanishwa na Mungu. Jamani, matokeo yako unayotafuta hayana maana kuliko ibada. Na ibada ikikuzalishia matokeo, hayo matokeo hakuna anayeweza kuyatengua. Unajua kuna watu wanabarikiwa alafu wanaogopa kuvaa vizuri, wanaogopa watalogwa, eh? Sio? Wanaogopa kukaa vizuri, wanaogopa watafanyaje? Watashambuliwa, sio? Si ndio? Lakini ibada ni moyo. Ibada ni moyo, roho yako kufungwa na Mungu. Sawa, eh? Na hii nimeongea mara nyingi sana. Watu tunashindwa kutofautisha kati ya maombi na ibada. Kwa hiyo hii imepelekea watu wengi wamekuwa ni mashabiki wa ibada na sio watenda kazi katika ibada. Mungu alikuumba ili umwabudu. Maana yake makubaliano yetu sisi na Mungu kutuweka duniani ni kumwadhimisha yeye. Mungu tunamwadhimisha kwa njia gani? Ibada. Ndio maana kabla ya dhambi ya kwanza ilikuwa ni jukumu la Mungu kumfuata mwanadamu wafanye ibada. Lakini baada ya Adam na Eva kukorofisha, Mungu akawatoa kwenye nafasi. Maana yake likageuka ikawa ni jukumu la mwanadamu sasa kufanya ibada kwa Mungu aliye hai.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ushawahi kujiuliza kwa nini Wakristo wengi leo anacho kesho hana? Wangapi washawahi kujiuliza hiyo? Mtu anapandishwa cheo leo, kesho yake anangolewa. Sasa bora hata angolewe kidogo, tunasema amepitishwa kwenye jaribu, baada muda anapandishwa. Yaani aking'oka ameng'oka, akistaafu amestaafu, kiinua mgongo kikiisha chakala. Ni kwa sababu gani? We don't follow procedures. Ikiwa kuna eneo kuzimu wanatupiga napo, ni atufuate utaratibu ambao Mungu ametuwekea. Hata uwe na maombi kwa namna gani, hakikisha namwambia Mungu, niumbie moyo wa ibada. Kwa sababu moyo wako unapokuwa wa ibada, Mungu anafanya kuwa kituo chake. Mungu akifanya kuwa kituo chake, maana yake Mungu anapaweka wakfu hilo eneo ili aweze kuwa anawasiliana na wewe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wengi tunaomba, lakini kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Majira yoyote yanapogeuka, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia majira yanapogeuka ni mawasiliano kati ya yeye huyo ambaye anamwomba Mungu kwa ajili ya majira mapya. Uhusiano una pande ngapi? Mbili. Uhusiano wote una two sides. Mungu anaposema sitahusika na maandalio ya moyo wa mwanadamu, maandalio hayo lazima yawe ya kwake, matayarisho hayo lazima yawe ya kwake. Maana yake Mungu anaelewa mbegu iliyoko ndani ya mwanadamu haiwezi kaenda kwake yeye Mungu kwenye udongo ulio mzuri, na mwanadamu hawezi akaelewa ya kwamba huu udongo ni mzuri kwa ajili ya msimu unaoelekea wa nusu mwaka, mpaka awe ana uhusiano na Mungu ili mbegu yake aipeleke kwenye udongo sahihi, ili Mungu haweze kuizalisha hiyo udongo. Mungu, maandiko anasemaje kupitia Mungu? Anasema kuna mtu alienda kupanda mbegu, si ndio? Mbegu nyingine zikaangukia wapi? Njiani, nyingine zikaangukia kwenye miiba, zingine kwenye miamba. Maana yake huyu mtu alikuwa kwenye wakati sahihi, alikuwa kwenye msimu sahihi, lakini alikuwa hajui ana mbegu yake iende wapi. Inawezekana ndani ya miezi 6 ijayo Mungu hataki uombe chochote, labda nje ya utayari, labda hataki uombe chochote, labda nje ya neno. Neno lipi? Labda Mungu anataka ufocus na kitu kimoja. Kipi tu? Ongezeko. Wala hahitaji uende na maombi 30, wala hahitaji uichafue diary na maneno 100. Anataka useme nini? Neno moja, ongezeko. Maana yake hiyo ongezeko ndiyo mbegu. Maana yake ukiwa na moyo wa ibada atakuelekeza hii mbegu ya ongezeko, nenda kaiweke sehemu fulani. Sasa hapo ndo tunazungumzia quality of prayer. Majority tunaomba sana, lakini tunakosa quality of prayer. Mwambie jirani yako, watu wengi tunaomba sana, ila tunakosa kuwa na maombi yenye viwango na ubora. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kama wewe labda one day. My prayer, maombi yangu hayakuwa na quality wala viwango. Sawa eh? Kwa hiyo nitakuja, nitahudumia watu, watamuona Mungu, but when it comes to my life, nothing. Hakuna kinachoenda. Until one day, Mungu akaniambia, I want the quality and standard. Nataka viwango na nini? Na ubora. Nikamwambia Mungu, viwango na ubora nini? Akaniambia, stop having a lot of stories. Kwa nikajikuta ananipa scripture. Nikaenda, sitasahau hilo andiko, nikaenda kwenye hilo andiko. Nilipoenda kwenye hilo andiko, nikakutana na habari ya Musa. Mungu anamwambia Musa, shuka hapo chini. Ukishuka hapo chini, wingu litashuka. Wingu likishuka, watakusikiliza. Kwa Mungu akaniambia, kwenye hii season, focus na kitu kimoja tu, identity. Sasa mimi nishazoea kwenda na mzigo wa kutosha. Na mzigo wa nini? Wa kutosha. Akaniambia shughulika na eneo hili moja, nini? Utambulisho. Na utambulisho.
Kwa hiyo kwangu mimi kuomba kwa habari ya identity kwenye ule msimu ndio ulikuwa ni mwanzo wa Mungu kunitambulisha katika vitu kadhaa au vitu ambavyo kwangu niliona havitawezekana kwa wakati huo. Sasa ningeendelea kubaki na prayer point zangu 50. Mtu ambaye amefungwa kwenye quality and standard, mara nyingi akiomba hapati muda wa kumsikia Mungu. Ampi muda Mungu wa kumsikiliza katika kile ambacho ameomba. Ongea jirani yako. Unapoenda kuomba kazi, si mnakuwa mko watu wengi. Wanapowachuja lazima waangalie ubora na viwango, halafu wanabakishwa the right candidate, si ndio? Ni sawa na wewe kuzungumza na Mungu wako. Praise the Lord. Muda jirani yako, maombi yako yana quality, yana ubora, yana viwango. Au ukianza kunungunika tu, Mungu, shule Jumatatu sijapata ada. Don't worry. As long as upo kwenye ibada, Mungu atakupa ada, mtoto wako Jumatatu ataenda shule. Musa ametembea na Mungu toka ameitwa mpaka sura 19, ni kipindi kirefu. Amewavusha wale jamaa mpaka kwenye nini sijui, bado hakuwa na kitambulisho. Unapokosa maombi yenye ubora na viwango, kuna majibu unayapoteza. Unajua ibada, unapopeleka moyo wako kwa Mungu, ndio Mungu anakuambia eneo lako la uhitaji ni hili. Maana yake inakuwa sio hisia zako, inakuwa si mtazamo wako. Praise the Lord. Let me tell you something. Kwenye haya maisha tukatae tukubali, kuna saa lazima uwe peke yako. Kwa sababu kuna wakati mwingine moyo wako Mungu anataka upondeshe. Unaweza kukaa tu ukajikuta unasikia tu machozi au kuzungumza au kuomba. Pata picha kwenye saiko yako hawakuelewi kwenye hicho. Na kwenye maisha ukishatoboa watu huja watakuuliza umefanya nini? Si utawaambia? Unawaambia fungua sugu. Mimi naoneshaga watoto wangu nyumbani Jeda na John, tunawaambia mnaona mimi maisha yangu haya eh? Kwa huku ndio kila kitu. Kwa nikiingia kwenye iko chumba msije kunisumbua. Magoti hajawahi kumtupa mtu. Mimi nakwambia, I'm telling you. Let me tell you something. Moyo wako unapokuwa umeunganishwa na Mungu kwa kumtafuta Mungu, hata unapoenda kwa mtumishi wa Mungu, network yako ya kiroho inakuwa iko so active. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza hivi, kuna watu Mungu anafungua neema ya ibada kwenye nafsi zao. Kuna watu kama 9 hivi hapa nawaona. Mwasaidie hawa. Mwasaidie hawa. Kuna watu Mungu anafungua network yao ya ibada. Hawa ninaowazungumza, mmemwamini sana Mungu. Hata napoongea muda huu, kuna watu Mungu anatengeneza nafsi zao na anaweka vituo vya ibada kwenye nafsi zao. Na ninachokiona ni ushindani mkubwa sana kwenye nafsi zao, kwa sababu kiti cha enzi cha shetani akitaki kabisa huyu mtu Mungu aweke kituo ndani ya nafsi yake. Lakini Mungu ananiambia anataka aweke. Ninaona watu 9 wengine. Hawa watu 9 wengine ambao nawaona, Mungu anataka atumie macho yao, afungue macho yao kinabii, afungue macho yao kinabii. Wow, afungue macho yao, wafungue macho yao kinabii. Nawaita, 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 nawaita. Mungu anataka afungue. Mungu anataka afungue macho yao, sababu Mungu ana kazi nao. Where is your sight? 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 Where is your sight?
When you see me, sina kingine nachokitegemea zaidi ya ibada kwa Mungu wangu. I'm tired to see people hawavuki kwa sababu wamepigwa kwenye eneo la ibada. Kuna watu hawawezi wakavuka kwa sababu kwenye eneo la ibada wamepigwa. Kuna watu ambao Mungu anataka watumie, na Mungu anataka aoneshe maeneo yao yenye shida kwenye maisha yao, lakini kuna vumbi jembamba limewekwa kwenye macho yao ya rohoni. Kwa ninapoenda kusema clear sight, clear sight, clear sight, maana yake kuna watu macho yao ya ndani yanaenda kutakasika, yanaenda kutakasika, yanaenda kutakasika, yanaenda kutakasika, yanaenda kutakasika, yanaenda kutakasika, kutakasika. Natakasa hayo macho, macho ya nyoka yanaondoka, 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 macho ya nyoka yanaondoka. Hear me my Father, hear me my Lord, hear me my Father, hear me my Father, hear me my Father. Yale macho ya nyoka yanaondoka, macho ya nyoka yanaondoka, macho ya nyoka yanaondoka, macho ya nyoka yanaondoka. Hii mizimu ya upande wa baba inapigwa, mizimu ya upande wa baba inapigwa. Macho yako yanaachiliwa. Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Hii miezi ya msimu mwingine, unaona nini mbele yako? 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 In the mighty name of Jesus. Ninaona watu watatu. Hao watu watatu naowazungumza muda huu. Bibi yako alikuwa ni kuhani wa madhabahu. Na wakati wote bibi alipokuwa anataka kuinua ibada za msimu mpya, alikuwa anatoa kafara. Hata napoongea na wewe muda huu, kuna ndoto umekuwa unaziota za watu wako wa karibu kupoteza uhai. Na kuna ndoto inayokutesa. Kama una hofu sana mtoto wako kufa, una hofu sana mtoto wako kufariki, una hofu sana, una hofu sana, ninakutengua kwenye kile kiti cha bibi ambacho alikitumia kwa ajili ya ibada za kikuhani. Ninakufungua leo in the mighty name of my Jesus, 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 in the mighty name of my Jesus. Maandiko yananiambia kwa habari ya siku ya kuzaliwa kwako, ambako kitovu chako hakikukatwa, wala kitovu chako hakikutengwa, wala kitovu chako hakikuondolewa. Ni kwa habari ya siku za kuzaliwa kwako. Maana yake kuna kitu ambacho wakati unazaliwa, kuna mkono wa kikuhani wa mkunga. Yule mkunga alitumiwa na madhabahu ya upande wa baba yako. Kwa hiyo wakati anakusukuma, alihakikisha mkono wake wa kulia unaziba macho yako ulipotoka, na alipoziba macho yako wakati unatoka, wakachukua uwezo wako wa kuona wakahamishia kwingine. Ninaita uwezo wako wa kuona, ninaita manabii wake hapa, ninaita manabii wa kike hapa, ninaita manabii wa kike hapa, ninaita manabii wa kike hapa, ambao wanatakiwa waone kwa ajili ya mwelekeo wa maisha yao na mwelekeo wa maisha ya familia yao. Wanatakiwa waone, wanatakiwa waone. Lakini kituo cha ibada kimepigwa, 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 kituo cha ibada, kituo cha ibada, kituo cha ibada, kituo cha ibada. Wainuke, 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 wainuke. Father, I clean, I clean, I clean, I clean, I clean in the mighty name of Jesus. I clean in the mighty name of Jesus. I clean. My Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, my Jesus, my Lord, My Jesus. Niliposogea huku kuna mti mmoja nimeuona, na huu mti si mara nyingi sana una uwezo ukauona ukiwa kwenye site ya deliverance. Huu mti si mara nyingi ukiwa kwenye deliverance waga unaonekana, lakini naona ni mti wa mkwaju, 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 mti wa mkwaju. Kuna mtu mmoja nyumbani kwao kwenye madhabahu kuna huu mti wa mkwaju, na naona picha ya kibanda. Hii ni Bukoba tu, hii ni Nyaruju, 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 Nyaruju. Ninaona hii picha na Mungu ananiambia huu mti ndio umefunga macho yake asione, huu mti ndio umefunga macho yake asiuone. Maandiko anasema nyoka aliwekwa, nyoka wa shaba, na kila aliyekuwa anamtazama alikuwa anapona. Maana yake ndani ya yale macho palibeba uponyaji, ndani ya yale macho yalibeba ukombozi. Kuna watu ambao huo mti umewazuia, na huyu mtu ana kitu kikubwa sana cha Mungu, na kuna roho ya simba inamtesa. Hii roho ya simba inayomtesa ndani yake imeweka hasira nyingi sana. Kwa hiyo kila siku Mungu akitaka kusema naye, kwenye moyo wake kuna hasira, kwenye moyo wake kuna hasira, kwenye moyo wake kuna hasira. Hizo hasira, hizo hasira, hizo hasira, hizo hasira. Bado mmoja kwenye viti huko, in the mighty name of Jesus, msaidieni, in the mighty name of Jesus. Hizo hasira, hizo hasira, hizo hasira, hizo hasira. Wewe ni kituo cha ibada. Mungu anaja na wewe ya kimahusiano kwa ajili ya ibada, in the mighty name of Jesus. Hakuna mahali tutakapoenda, nawaambia, kama ibada isipokuwepo ndani, hakuna matokeo tutakayoyaona kanisa. Mungu anataka moyo wa ibada. Moyo huo wa ibada, mnaonisikiliza online, mnaonitazama online, mnaonitazama online, mnaonisikiliza online, moyo huo wa ibada kamwe Mungu hata udharau, kamwe Mungu hata udharau. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa, wale ambao na roho zao natakiwa kiwe ni kituo cha ibada. Mungu ana haja na iko kituo. Kuna meza zinapinduliwa kwenye hiyo mioyo, kuna meza zinapinduliwa kwenye hiyo mioyo. Maombi yako yamepoteza quality. Wala rabashaka rabosakataya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I release you, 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 I release you. Mungu ananiambia hivi, kuna mtu siku za nyuma ulikuwa unaweza kukaa kwenye maombi na Mungu akakupa hoja, akakupa point of need, ukajua hiki nakaa nacho kwa muda huu, lakini ghafla iko kitu kimeibiwa, na sasa hivi umehamishwa kwenye hilo eneo la ibada. Shetani amekuhamishia kwenye kukimbizana na vitu uone matokeo. Mungu ananiambia hauwezi ukaona matokeo mpaka kile kitu kilichoibiwa cha ibada kiweze kurudi. Na hao na watamka muda huu, hata uwezo wao wa kunena kwa lugha waliokuwa nao umeingiliwa. Hata lugha ambayo unanena waga unafikiri ni ya Mungu, lakini kinywa kimegeuzwa, kinywa kimegeuzwa. Nao watu ni wamepewa neema ya maombi ya kuomboleza, wamepewa neema ya maombi ya kuomboleza, lakini wamekuhamisha kwenye eneo lako, wamekuhamisha kwenye eneo lako, wamekuhamisha kwenye eneo lako. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Kristo Yesu, na mimi kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Kristo Yesu, ninaita hivyo vituo vya ibada vilivyopigwa, ninaita hao waombolezaji, hao waombolezaji, hao waombolezaji walikuwa na uwezo wa kukaa kwenye magoti, walikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu mpaka wakaona njia zimefunguka, lakini wamepigwa, ule uwezo haupo tena, ule uwezo haupo tena, Ule uwezo haupo tena, ule uwezo haupo tena. Nafsi zao zifunguliwe sasa, nafsi zao zifunguliwe sasa, nafsi zao zifunguliwe sasa. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kuna watu wana majina ya kwao, na tafsiri ya hayo majina waga hayaruhusu mtu awe na uhusiano wake binafsi na Mungu na njia zikafunguka. With the authority I have, ninawaita hao. With the authority I have, wale ambao majina waliopewa majumbani kwao ni majina ambayo hayaruhusu kituo cha ibada. Mungu anasearch hayo majina sasa. Angels, angels. Hayo majina, hayo majina. Hao wanaowazungumza muda huu, wengine paka wanasikia hali ya usingizi. Hao wanaowazungumza muda huu, hao wanaowazungumza muda huu, hao wanaozungumza muda huu. Kuna jina ambalo hata wewe haulifahamu. Kuna jina ambalo hata wewe haulifahamu, ila kwenye eneo la ibada unatambulika kwa hilo jina. Kuna jina ambalo hata wewe hulifahamu, na mimi naliita hilo jina ambalo hata wewe hulifahamu. In the mighty name of Jesus. Msako uende kwenye hilo jina, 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 msako uende kwenye hilo jina. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sababu katika jina la Yesu Kristo, hiyo damu haikumwagika kwa bahati mbaya, ilimwagika kwa kusudi. Leo damu yako ya thamani iende. The power of God will move so quick. Nguvu za Mungu zitakuwa zinatembea haraka sana. Nasikia hii ndani yangu, nyosha mkono wako juu. Mungu ananiambia hivi, kuna watu wamepitia dharau sana, wamepitia dharau sana, wamedharauliwa sana, lakini ndani ya mioyo yao Mungu aliwapaka mafuta akawapa neema ya nafsi zao au roho zao kuwa ni vituo vya ibada. Kwa hiyo dharau ambazo wamepitishwa zilikuwa ni dharau ambazo zinalenga kuondoa uhusiano wao na Mungu, ambazo zinalenga kuondoa kile kituo cha ibada, kuondoa ile nguvu ya uhusiano, ile nguvu ya pendo la Mungu kwenye maisha yao. Mungu anataka afanye nao kazi hao. Mungu anataka afanye nao kazi hao. Na muda huu Mungu anaondoa ile roho ya kudharauliwa, roho ya kushushwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kudharauliwa. Kila aliyedharauliwa, kila aliyedharauliwa, kila aliyedharauliwa, kila aliyedharauliwa kwa sababu ya maisha yake kutokuwa na ongezeko, kwa sababu ya maisha yake kutokuwa na ongezeko. I set you free, I set you free, I set you free, I set you free. Nawaweka huru sasa kila aliyedharauliwa, kila aliyedharauliwa, kila ambaye amedharauliwa, kila ambaye amedharauliwa, kila ambaye amedharauliwa. Ninaita wale ambao wana kazi, ninaita wale ambao wana kazi, wale ambao kazi zao hawana uchumi wa kujitegemea, hawana uchumi wa kujitegemea, hawana uchumi wa kujitegemea, wanateswa na madeni, wanateswa, hakuna wanachokishika na kikaenda kwenye mikono yao, imewatengenezea hali ya kudharauliwa. Ninaita hao waliodharauliwa, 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 nawaita makuhani. Wako wapi makuhani wa Bwana? Wako wapi makuhani wa Mungu? Wako wapi makuhani wa Mungu? Ninaita hao watumishi wa Mungu hao, hao watumishi wa Mungu hao, hao watumishi wa Mungu hao, hao watumishi.
Wa Mungu hao, naita hao watumishi wa Mungu hao, ninaita hao watumishi wa Mungu hao, ninaita hao watumishi wa Mungu hao. Sababu ya kudharauliwa, ni ili ibada zipigwe, ni ili ibada zipigwe. Ninaita roho ya ibada, roho ya ibada iliyopigwa, roho ya ibada iliyopigwa, roho ya ibada iliyopigwa, iachiwe sasa, iachiwe sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kila vita ambayo nimetembea nayo kwa muda mrefu au muda mfupi, vita ambayo kila majira yanapobadilika hiyo vita waga inanifuata, lakini ni vita ambayo inalenga kukausha, kukausha, kukausha nguvu yangu ya ibada mbele ya uso wa Mungu, mbele ya uso wa Mungu. Kila vita, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita ambayo siku zote inalenga kuharibu kituo changu cha uhusiano na Mungu aliye hai, kituo changu cha uhusiano na Mungu aliye hai, kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa. Sema kituo cha mahusiano, kituo cha mahusiano na Mungu kiachiwe, kituo cha uhusiano wangu na Mungu kiachiwe, kituo cha mahusiano wangu na Mungu kiachiwe, kituo cha uhusiano wangu na Mungu kiachiwe leo, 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 in the mighty name of Jesus. Kuna mtu Mungu ananiambia kosa lilifanyika siku anazaliwa, kuna kitu kilifungwa kwenye kiuno chake akijawahi kuonekana. Na huyu anayezungumza muda huu kiuno chake waga kinauma sana. Huyu anayezungumza muda huu kiuno chake waga kinauma sana. Ni kwenye ulimwengu wa roho alizungushiwa kamba ambayo kimwili haionekani. Huyu anayemzungumza muda huu kiuno chake waga kinauma sana. Wako watatu, wako watatu, wako watatu, wako watatu, wako watatu, wako watatu. Hata wakati wanakuwa, wakati wanaingia kwenye damu zao za hedhi, wakati wanakuwa, wakati wanaingia kwenye damu zao za hedhi, miungu ilihakikisha anachukua parties of the blood. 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 Mandarabosa katakabatakarabatarabada. Na hawa ni manabii hawa. Leo Mungu si kwa nini anatuweka kwa manabii. Na hao ni manabii hawa. Wamepewa sauti za kuzungumza hawa. Wamepewa sauti ya kusema Bwana Mungu wa majeshi asema hivi kwa ajili ya familia. Bwana Mungu wa majeshi asema hivi kwa ajili ya nchi. Walioinuliwa kwa ajili ya nchi, walioinuliwa kwa ajili ya nchi, walioinuliwa kwa ajili ya nchi. Hauwezi kuinuliwa kwa ajili ya nchi bila kutokea kwenye familia. Ile asili ya huko ilikotokea, ile asili ya huko ilikotokea ambayo hairuhusu uone, hairuhusu uone. Ninawavua sasa ukuhani wa madhabahu za uganga. Watu wanatolewa kwenye familia za uganga, wanatolewa kwenye uganga, wanatolewa kwenye uganga. Hawa ambao wanatolewa kwenye ukuhani wa uganga, unasikia ukipanda uso, unasikia kipanda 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 uso. Wako wawili, wako wawili, wako wawili. Tena ni wazaliwa wa mwisho, tena ni wazaliwa wa mwisho hawa, ni wazaliwa wa mwisho hawa, ni wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho, ni wazaliwa wa mwisho hawa. Kipanda uso, kipanda uso, kipanda uso, kipanda uso, kipanda uso. Wamekutengenezea kipanda uso, wamefunga kibali chako, kibali cha ibada, kibali cha ibada. Sema kwa jina la Yesu, kibali cha ibada, kibali cha kwenda Patakatifu, patakatifu, ili niongee na Mungu, ili niseme na Mungu. Iko kibali cha kwenda patakatifu, patakatifu, kiachiliwe kwa damu ya rehema, kiachiliwe kwa damu ya rehema, kiachiliwe kwa damu ya rehema, kiachiliwe kwa damu ya rehema. Sema kile kibali cha kwenda patakatifu, patakatifu, na kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa, kiachiliwe sasa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kile kibali. Nyosha mkono wako wa kulia juu zaidi. Maandiko yanasema Nuhu naye akapata kibali machoni pa Bwana. Kuna watu eneo lao la ibada limepigwa ili wasipate kibali machoni pa Mungu. Kuna watu eneo lao la ibada limeshambuliwa ili wasipate kibali machoni pa Mungu. As I speak right now, as I speak right now, hiyo hali ya kuondolewa kibali mbele za uso wa Mungu ndio imepelekea vitu vyako vingi vimevurugwa, imepelekea vitu vyako vingi vimeharibika, imepelekea vitu vyako vingi vimesambaratishwa. Hiyo hali ya kukosa kibali machoni pa Mungu ndio imepelekea vitu vyako vingi vimeharibika. Na mimi muda huu sasa, kupitia mkono huo huo uliounyosha, kabla sijakwambia nini cha kufanya, kila ambaye alipigwa kwenye eneo lake la uhusiano na Mungu, kila ambaye alipigwa kwenye eneo la sadaka, walioshambuliwa kwenye eneo la sadaka, waliowahi kupeleka sadaka kwenye maeneo ambayo sio husika, alafu ibada zikapigwa, ibada zikapigwa, waachiliwe sasa in the mighty name of Jesus, waachiliwe in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, umeniumba ili nikuabudu. Kila eneo linaloitwa ibada ambalo linalenga uhusiano wangu na wewe, nguvu yoyote ile iliyoshambulia hilo eneo na nikatenganishwa na hatua husika kwenye maisha yangu, siku hii ya leo, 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 ile eneo langu la uhusiano na Mungu liachiwe. Ile eneo langu la uhusiano wangu na Mungu liachiwe. Hilo eneo la uhusiano wangu na Mungu liachiwe. Maana katika uhusiano wangu na Mungu ndipo kuna ibada. Iko wapi ile nguvu ya ibada ambayo wameificha ndani yangu ili nikose utulivu wa kwenda kwenye kiti cha Bwana, ili nikose utulivu wa kwenda kwa Mungu aliye hai? Ewe ngome, ewe ngome, ngome ya familia inayotoka, ngome ya eneo nalokaa, ngome ya familia inayotoka, ewe ngome ulioshika eneo langu la ibada, ewe ngome ulioshika eneo langu la ibada, mniachie sasa, mniachie sasa, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako kulia juu. Na kitu Mungu anafanya. Saidia huyo. Chumi. Chumi.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, popote nilikofungwa kwa ibada, na kwa ibada leo niachiliwe. Popote nilikoshikiliwa na ibada, popote nilipofungwa kwa ibada, popote niliposhikishingwa kwa ibada, popote walikonifunga kwa ibada, leo niachiliwe, niachiliwe. Yes, vita ya kule upande wa mume wake, vita, vita, vita ya kule alikoolewa, lile joka, lile joka, lile joka na ule mgandamizo, ninaondoa in the mighty name of Jesus. Wale ambao wanateswa na migandamizo, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Fire, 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 fire. Yes, kuna watu Mungu anaondoa migandamizo kwao. Hiyo hali ya kupoza, wale ambao wamerushiwa roho ya kupoza, waliorushiwa roho ya stroke, roho ya stroke iondoke, roho ya stroke iondoke. Out in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mpaka tatu naondoa hiyo stroke. Ulioko kwenye line endelea kuomba, naombea kila mmoja. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, what's your need? Uchumi wa nyumba yako, nafasi kwenye nyumba yako. Take it. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. A single touch, double results. Single touch, double results. Single touch, double results. Single touch, double results. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Sauti ya ibada inaachiliwa. Yes. Mmoja anataka upate stroke ya upande wa kushoto. Mungu anakurejesha. Mungu anakurejesha. Yes, mara ya kwanza Mungu anakurejesha. Mara ya pili Mungu anakurejesha. Yes. Hautapata hiyo. Mara ya pili. Yes. Ile hali ambayo uko barabarani unastuka ghafla. Mungu anataka ifungue hiyo njia. Ya tatu na kuweka huru in Jesus. I bless you. Yes. Yes. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Nyosha mkono wako juu. Pray. What's your need? What's your need? Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Amini ninapokugusa kuna kitu kinafanyika. Amini ninapokugusa. Amini ninapokugusa kuna kitu kinafanyika.
Aitarabababa shakarababa zandarabasakata tikaba sekata tika basakarabasa. Amini, napokugusa kuna kitu Mungu anafanya. Just believe on that. Believe on that. Believe on that. Believe on that. Believe, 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 believe. Yesu akasema ishara hizi zitakwenda kwa wale waaminiao. I believe that something is happening now. I believe there's a testimony. I command your testimony. I command your testimony. I command, naamuru ushuhuda wako, ushuhuda wako, ushuhuda wako ndio huo, ushuhuda wako ndio huo, ushuhuda wako ndio huo, ushuhuda wako, ushuhuda wako. I command your testimony. I command the results. I command your testimony. I command your testimony in the mighty name of Jesus. I speak it today. I speak it today. Natamka leo. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. Naposema I command your testimony, naposema naamuru ushuhuda wako ukufikie, simaanishi pale ambako tayari kuna njia zimeshatengenezeka. No, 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 no. The reason of today's service ni Mungu arestore moyo wako wa ibada. Na moyo wa ibada usharejeshwa sasa. Moyo wa ibada usharejeshwa sasa. Moyo wa ibada usharejeshwa sasa. Majira ya masaa yako ya kuomba yabadilike. Masaa yako ya kuomba yabadilike. Hawatakuzuia tena. I love Bible. I love Bible. Wanafika kaburini. Wanafika kaburini wanafikiri Yesu yupo, lakini wanapata taarifa ya kwamba mnamtafutaje mtu aliye hai miongoni mwa watu waliokufa. Maana yake hawakujua ya kwamba huu ushuhuda umetengenezeka vipi, maana walimzika kwenye lile kaburi. Nasema mahali popote walikokupaki, mahali popote walipokuacha, mahali popote ambako wamekuacha, mahali popote ambako wamekuzika, ambako wanaamini kabisa hauwezi ukaonekanika tena, nimetumwa niwaambie ya kwamba wanatafutaje mshindi miongoni mwa watu walioshindwa? Wanatafutaje mshindi miongoni mwa watu walioshindwa? Wewe ni mshindi sasa. Wewe ni mshindi sasa. Katikati ya wengi wewe ni mshindi. Katikati ya wachache wewe ni mshindi. Nasema you are not a failure. You are not a failure. Wewe si wa kushindwa. Wewe si wa kushindwa. Wewe si wa kushindwa. Wewe si wa kushindwa. Wanatafutaje tajiri miongoni mwa masikini? Bwana amekubariki leo. Ameinua mikono yako leo. Ameinua kazi ya mikono yako leo. Nasema historia yako imebadilika leo. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Yeye Yesu aliwekwa kwenye mti wa msalaba, akaandikwa kwa kejeli, mfalme wa Wayahudi. Lakini mpaka kesho kutwa, mpaka atakaporudi, jina lake linatamkwa kila mahali. Na once jina lake linapotamkwa, uwepo wa jina lake unapokuwepo, kuna vitu vinatokea. Na mimi nakutuma siku hii ya leo, ninatengeneza jina lako leo. I command your testimony kupitia jina lako. Ninaamuru ushuhuda wako kupitia jina lako. Ninaamuru ushuhuda wako kupitia jina lako. Popote utakaposimama baada ya leo, popote utakapoenda baada ya ibada ya leo, popote utakapokanyaga, uwepo wa Bwana ambao utatembea na wewe, watu watalitambua jina lako. Watu watalitambua jina lako. Jina lako likapitishwe kazini, jina lako likapitishwe kwenye maombi ya kazi, jina lako likapitishwe kwenye biashara, jina lako likapitishwe mahali popote walipoweka giza kwenye jina lako. I clean your name, I clean your name. Nasafisha jina lako, nasafisha jina lako, nasafisha jina lako. Kuna watu duniani hawajawahi kuona uzuri wako. Hata waliofanikiwa kuona uzuri wako na ubora wa maisha yako wamekuinulia vita kukukandamiza. Lakini after today, Popote watakapoinua vita ili kuharibu uzuri ambao Mungu ameweka ndani yako, kadri utakapokuwa anainua vita ndivyo Mungu atakuwa anakuongeza, ndivyo Mungu atakapokuwa anakuongeza. Natamka Mungu akakufanyizie nafasi sana. Mungu akakufanyizie nafasi sana. Mungu akakufanyizie nafasi sana. Natamka Mungu akakufanyizie nafasi sana. Ninakutuma na hili neno popote utakapoenda baada ya leo, nasema dunia ikakupokee, nchi mbalimbali zikakupokee. Nasema Tanzania ikatupokee, nchi mbalimbali zikatupokee. Hakuna mahali tutakapokataliwa. Uwepo wetu ukitokea mahali, watasema tumpate wapi? Tumpate wapi mwanadamu aliye mzuri kama huyu? Watasema wengi wamepita, lakini huyu tulimsubiria. Nasema kuanzia leo, popote utakapokanyaga, kuna matokeo utayaacha. Kuna matokeo utayaacha. Kuna matokeo utayaacha. I promote your name. I promote your name. I promote your name. I promote your name. Nalinua jina lako. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Receive the grace. Pokea hiyo neema. Pokea neema. Neema ya utambulisho. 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 Nenda ukatambulike sasa. Nenda ukatambulike sasa. Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Pokea neema. Nyosha mikono yako yote miwili ishara ya kupokea. I'm finishing now. My time is off for today. Usinyoshe mikono juu, nyosha ishara ya kupokea. The reason of today's service ilikuwa ni tuwekwe kwenye viti, lakini Mungu ananiambia atatufanyia hilo jambo wiki ijayo. Lakini kwa sasa ulivyonyosha hiyo mikono, ninatamka vitu vikafanyike kinyume na utaratibu sasa. Ikiwa Esther alienda kwa mfalme kinyume na utaratibu, na mimi nakutuma kila kitu chako kikafanyike kinyume na utaratibu. Ikiwa leo tumesikia testimony hapa, watu wameponywa kinyume na utaratibu, watu wamepata promotion kinyume na utaratibu, vitu vimefunguka kwenye maisha ya watu kinyume na utaratibu, na mimi natamka vitu vyako vikafanyike kinyume na sheria. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive, receive, receive. Mliokuja na ugonjwa, I speak healing now. Mliokuja na udhaifu wa miili, natamka uzima kwenye afya. Mnaohitaji fedha za ada ya shule, tayari Mungu amekupa. Nenda ukalipe kwa mtoto wako. Mungu amekuinulia njia utokapo hapa. Mungu amekutengenezea njia utokapo hapa. I speak protection today. I speak protection today. I speak protection today. I speak protection today. I speak protection, protection, protection. Hakuna mashambulizi yatakayokushambulia leo. Hakuna pingamizi itakayoinuka leo. Hakuna zuio itakalokuzuia leo. Wewe ni mshindi leo. I bless your hands. Nabariki mikono yako. Chochote utakachogusa kwenye mikono kikaende. Chochote utakachogusa kwenye mikono kikafanikiwe. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.